Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nyingine tena bwana, tumetembelea mtaani kwa kina Justin ambaye ni shuta mzuri, anafanya vizuri, anashuti nyimbo na pia anashuti interview mbalimbali na anafanya vizuri, anajua kuedit, anajua kufanya vitu mbalimbali na pia anajua kushika picha vizuri, picha yenye quality, picha yenye muonekano mzuri. Ukiona picha yake lazima utapenda, utatamani hata umpigie simu hata kama ni usiku wa manane aje kushika picha. Na leo bana tumekuja kukutana na mama yake mzazi, atuambie kwa nini alimruhusu mtoto wake aendelee na hizi kazi, maana wazazi wengi bwana wanakuwa ni kipaumbele kuzima vipaji vya watoto wao. Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, unaendeleaje?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Ya mama, sisi tumekuja kutembelea, tunataka kujua mawili matatu kuhusiana na mwanao Justin. Justin bwana ni shuta, anafanya kazi vizuri na pia kazi zake watu wanazipenda, wanazikubali. Tunataka tujue kwa nini ulimwachia mtoto wako afanye hizo kazi.
Sawa, nashukuru kwa interview. Maana nyie sisi wa Afrika mara nyingi tunachukua vipaji vya watoto tunavizima. Kwa sababu gani? Tunataka shule ile shule ambayo wazungu walituletea kwamba A, E, I, O, U mpaka mtu amalize afike darasa la 6. Hapo ndio itaonekana kwamba mtoto kweli amesoma, lakini vipaji ni vingi kwa watoto wetu. Kwani mtoto ukimpeleka shule na kama shule ile aendi vizuri, mpeleke kwenye shule nyingine ambayo anaweza kufanya vizuri. Na ndio maana mimi nilichukua mwanangu baada ya kumpeleka shule ile ya kawaida, akawa ameshindwa, akasema kwamba mama, mimi hichi kipaji sio cha kwangu, mimi kipaji changu ni hichi. Nikaona bora nimwachie aende kule ambako ataweza kufanya kazi zake, na mpaka leo kweli anafanya kazi vizuri na mpaka sasa.
Yeah. Ni kweli kwamba anafanya kazi vizuri na mpaka sasa hivi. Na pia kuna kitu ambacho waga tunasikia wanasema, oh, Justin aliona afanye hivyo kwa sababu yeye mama yake ndo amemruhusu, lakini baba yake huwaga amruhusu. Je, ni kweli mama uliruhusu mtoto na baba mwenye mtoto hajaruhusu?
Sio hivyo. Sisi wote wazazi wa Justin tulikaa chini, baada ya mara tunampeleka shule anashindwa, mara tunampeleka shule anashindwa. Mimi nikamwambia baba, hapana, hivi tunaweza tukamuua mtoto. Mwisho wa siku tunampiga vibaya, anakuja kufa baadaye tunampoteza. Kwa hiyo tumpeleke mtoto kule ambako ataweza kuishi vizuri. Kuna siku na yeye maisha yake atajitegemea. Hakuna sehemu ambako hakuna maisha. Akisoma ni maisha, hata hiyo mengine ni masomo. Akiyasoma vizuri, akiendelea vizuri, na yenyewe ni maisha ya baadaye na ataishi vizuri.
Ya, mpaka sasa hivi umeona mwanao amefikia kwenye stage gani au kwenye level gani katika hii kazi yake?
Yaani level yake mimi sijaona kama ni mbaya, ni nzuri tu. Anaendelea vizuri, maana sijasikia eti Just ameharibu hichi, Just amefanya hiki kibaya, sijasikia staka yoyote hapa kwa Just eti amefanya kibaya kwenye Sadi TV au popote pale.
Ya, pia tunataka tujue sana sana kuhusu mtoto wako, maana yeye ni mtoto kweli, kwa macho tunaweza tukamuona ni mpole, lakini labda huku nyumbani ni mtukutu nini, mambo kama hayo.
Amna. Mwanangu sio mtukutu. Ni mtu tu wa kawaida, tena mcheshi, mtu mzuri, anataka watu, anapenda watoto wenzake, hajawahi kugombana na yeyote. Yaani hata kwenye mtaa wetu mtu akukwambia eti kwamba Just ameshagombana na mtu fulani, huyo atakuwa amesema ni uongo kabisa. Mimi ndo mama yake ambaye nimemkuza. Yaani hauwezi kusikia na sijasikia kweli.
Ya, labda tukuulize kitu. Je, kwenye kazi yake ndio yawezekana kuna chochote anachokipata? Wewe kama mzazi wake ambaye ulimsukuma, labda yawezekana kule alikoanza kujifunza kuna kiasi chochote cha pesa ambacho ulitoa ili mtoto apate ile elimu. Je, kile chochote ambacho na yeye anaanza kukipata uwaga anakufikishia kama mzazi au ndo anakuambia tu ndo hivyo, huwezi kujua kwamba anapata hela wala hapati?
Yaani kwanza mimi namshukuru mwalimu wake ambaye alimfundisha. Mwalimu wake ni mkubwa wake tena Sebastian. Alimfundisha kazi, lakini sikumpa chochote. Yaani hata sabuni ya 500 sijampa. Hicho nimeshukuru sana. Na tena nimemshukuru sana tena sana, na Mwenyezi Mungu akae naye kwa siku zake zote zile. Just akipata pesa chochote kile ambacho atakipata, kwanza anafikisha kwa wazazi wake.
Anafikisha kwa wazazi wake, mama, baba, cha kwangu cha ambacho nimekipata. Kiwe kikubwa, kiwe kidogo, tunakiona.
Yeah. Yaani kiufupi unataka kutuambia mwanao ni mwaminifu sana.
Mwanangu ni mwaminifu maana hajaficha chochote. Akipata changamoto fulani kwenye kazi, mama hivi nimeona hiki hiki hiki, unamshauria 1 2 3, hapana mtu ni 1 2 3, anaweza kaishi hivi hivi popote kuna kwa changamoto ya maisha. Na hapo mwanangu moja kwa moja anakubali.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Yeah, bana, hapa Afrika kama kuna wanawake watano ambao wanatakiwa kupewa tuzo, aisee, tungekuwa na nafasi ya kutoa zawadi au tungekuwa na chochote leo tungeacha kwa mama wa Justin. Mama wa Justin anadai kwamba yeye alimuacha mwanaye aendelee na mambo ya ushuta na nini kwa sababu aliona mwanaye hana kipaji cha kwenda kusoma yale masomo ya wazungu ya ABC, na akaona bwana amfundishe ili awe na kitu chochote ambacho anakijua kichwani mwake, na maana mtoto wake hana knowledge yoyote ambayo inaweza ikamsaidia kesho au kesho kutwa kwenye maisha yake. Na pia bwana Just bwana sio mchoyo, anachokipata anashare na familia yake. I say tumpongeze kwanza ndugu yetu Just, na pia tumpongeze mama kwa kukubaliana na idea ya mtoto wake. Bwana, aliyeshikilia mic ni yeye mwenyewe anaitwa Beatrice, nyuma ya kamera yuko Mwamba, ndo huyo huyo anaitwa Justin, na aliye hapa mbele yetu ni mama wa Justin. Na tunashukuru pia kwa muda wa mama yake na Justin. Bye.